Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Robert Obondo, mke wangu hapa Grace Robert. Kwa siku ya leo ninayo furaha ya pekee, tena furaha ya ajabu. Sisi hapa tumekaa katika ndoa miaka 18 bila mtoto. Miaka 18. Kama kuna mtu hapo wa miaka 18 asimame.
Hebu simama kijana, una miaka 18.
Wa miaka 18.
Miaka 18 tafadhali. Binti, kijana, yeyote yule.
Anayejua yeye ana miaka 18 hapo asimame. Sasa wewe nyinyi ndio sawa na huyu leo umri wenu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. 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 Kimbia hapa, kimbia hapa kijana mmoja wa miaka 18. Kimbia hapa mara moja. Kimbia, kimbia. Nzuri sana, huyo ni mfano mzuri. Hawa
Sasa wewe unalingana na huyu kwa kuzaliwa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Rudi sasa, rudi. Amen. Kwa hiyo huyu ndio mtoto wao wa kwanza baada ya miaka 18. Ndio.
Wapendwa, usikate tamaa kwa Mungu.
Kulikuwa na shida gani Obondo?
Shida, mama wa kwangu alikuwa anaumwa tumbo. Tumbo hiyo haikupona, nimepita kila waganga. Hakuna mganga ambaye hakula hela yangu. Hakuna mganga ambaye hakunitibu. Lakini ilifika muda nikakata tamaa kwa waganga. Nikasema tangu leo sitaenda kwa mganga. Kuna mdogo wangu ni injinia, akaniambia, kaka, sasa unakataa waganga na huna mtoto, unategemea nini?
Yeah.
Nikamwambia nategemea Mungu.
Amen.
Kuna siku baba yangu alikuwa mtumishi na mpaka sasa anachukua pension. Wakati Rais Magufuli amesema wastaafu wahakikishwe, baba alikuja hapa Mwanza kuhakikishwa. Sasa tukawa tunatembea na baba, tuko wawili. Baba aliniambia, mwanangu, ninatafuta namna ya kukuacha nitakapokufa, maana wewe tayari nakuacha ukiwa mgumba. Wapendwa, nililia na mimi huwa ni mgumu kutoa machozi. Siku hiyo ndio baba yangu mzazi aniambia, mwanangu, hapa nawaza namna ya kukuacha nitakapofariki, maana tayari wewe ni mgumba sasa.
Baba alivyokuambia hivyo machozi yakatoka. Uzai sasa.
Sasa nikamwambia baba, lakini mbona ni mapema? Akasema hapana, mimi ni mtu mkubwa mwanangu, navyoangalia umri wako umeenda, sasa nawaza namna gani nitakuacha.
Umeenda. Ndio.
Hapo wapendwa, mimi ni mgumu wa kulia sana, kutoa machozi akatoka, lakini nililia mbele ya baba. Nikamwambia baba, niombee kwa Mungu, wewe kama umeshindwa niombee kwa Mungu. Baba alisema sawa, lakini mimi nina wasiwasi mwanangu.
Kama utazaa,
Wapendwa, kama utapata mtoto siamini. Baba alisema hivyo, ila sawa, kwa kuwa unamtegemea Mungu sawa. Sasa wapendwa, kwa leo namshukuru Mungu kwa kitendo hiki.
wacha tukuache hivyo hivyo. Pigia Bwana Yesu makofi. Miaka 18. Na Mungu akubariki sana Obondo, kwa sababu kama wangekuwa kina baba wengine bila shaka ungekuwa umeshachepuka, lakini ama umeshatimua kabisa mwanamke, lakini umeendelea kushikamana na mke wako kwa miaka 18.
Amina, amina.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ndugu huyo. Maana wako wanaume wengine hata ikiisha tu miezi miwili, akiona tu tena ule mzunguko wa siku za kina mama, akiona tu na mwezi huu tena na mwezi huu tena nini? Kwani mama ni Mungu, huyu mwanamke sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoto wanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa unapomsukuma mwenzako kumuuliza na mwezi huu tena, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ukaja ukaombewa.
Nikaja nikaombewa,
Ndio.
na nakumbuka nilikuwa ni kama shetani amenitawala sana.
Ulikuwa ukisema mara kwa mara, wasio na mtoto waje, wasio na mtoto waje. Mimi nikawa naona aibu kuja. Lakini kuna siku nilisema sasa mitaani wanajua sina mtoto, ni kwa nini nione aibu kwa mchungaji?
Kanisani naogopa, wakati mitaani wanajua sina mtoto.
Sina mtoto.
Ndio.
Kwa kweli nilikuja na ukaniahidi, na ahadi yako ndio hii leo.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Vizuri sana. Mungu akubariki. Tumpe na mama kidogo hapo. Nafikiri anaweza kuwa na mambo mengi ya kusema. Karibu sana mwanangu Grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda kurudishia Mungu shukurani kwa mambo makuu aliyonitendea.
Ndio. Sogeza mdomoni kidogo hiyo mic.
Napenda kumrudishia Mungu shukurani kwa mambo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Sikutegemea kama nitapata mtoto, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba wamama wenzangu ambao wako kwenye ndoa kama miaka niliyokaa mimi, miaka 18, na leo hii nimepata mtoto nikiwa na miaka 19. Namrudishia Mungu shukurani sana, sina cha kumpa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anatoka machozi mama huyu.
Mtumishi wa Mungu alikuwa akiomba akisema ambaye hajafanikiwa kupata mtoto ajitokeze mbele. Nilikuwa nikija nikiomba, Baba naomba uniombee nipate mtoto, kwa akiniombea. Baba namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. Mungu alichonitendea, namshukuru Mungu shukurani. Jamani, tuendelee kumwomba Mungu. Mungu ndiye mwaminifu wa kila kitu, wa kila jambo. Namrudishia Mungu shukurani sana alichonitendea. Sina mengi ya kusema, bali Mungu awe pamoja nanyi, awe pamoja nami wote kwa ujumla. Mungu atatubariki ambaye atajapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati mwingine tunaita haya ambao hawajapata watoto njoo hapa, usione aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana si ndo kazi yetu kufanya nini? Kuwaombea. Hasa ukiona aibu, basi aibu hiyo itakufichua. Usije ukaondoka bila mtoto. Wewe njoo. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vizuri sana. Mtoto anaitwa nani?
Musa.
Anaitwa Musa, jina kubwa. Pigia makofi kwa ajili ya Musa jamani. Pige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Basi mlete hapa mtoto tumbariki. Leta hapa mtoto tumbariki. Viongozi waliopo sogea hapa tubariki mtoto Musa. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mbariki mtoto huyu, mlinde. Mwinulie nuru za uso wako na kumpa amani. Mwinulie uso wako Baba na kumfadhili. Mwinulie uso wako Baba, akakue katika afya njema, asome hata vyuo vikuu. Magonjwa ya namna yote ya kitoto, hila zozote za kichawi na pepo ya namna zozote, hawatakuwa na lolote tena kwa mtoto huyu. Kama alivyowekwa madhabahuni Bwana, mtoto huyu Musa atakuwa madhabahuni. Baba atakutumikia, atakuwa katika afya njema. Wape neema wazazi wake, wakamlee katika njia impasayo, hata atakapokuwa mtu mzima hataiacha. Asante Baba kwa sababu neema na rehema zako zaambatana na ndugu hawa. Na kama mtoto Musa alivyozaliwa, basi imekuwa tu ni kifungua mimba, watazaa watoto wengine wengi mpaka wao wenyewe waseme hawahitaji watoto tena. Asante Baba kwa sababu umeshawafungua na hakuna anayeweza kufunga tumbo hilo la uzazi tena au uzao kwao, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Amen. Vizuri, pigia Bwana Yesu makofi jamani. Amen, amen, amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Vizuri sana.